Akaita hadi ndugu zake kikao, akaanza kunilaumu mimi, nikaelezea jinsi ilivyokuwa.
Yeah.
Kuna ambao walinielewa na kuna ambao hawakunielewa, kama nilijitetea sana.
Mm. Mm.
Haya, maisha yakaendelea
Mm.
kwenda.
Mhm.
Sasa
Mm.
kumbe yule mama sio mtu mzuri sana.
Mhm. Ana nini?
Babake sasa, babake ndio akafanya akimtreat.
Mm.
Unaona bwana?
Ehe.
Sasa baada hapo akaondoka zake, kuondoka pale maisha yetu sasa akawa yanaendelea pale, aliniachia wakati mgumu sana, maana tuna hata wadogo zangu ambao ni wanaye watatu, nikaa nimeishi naye pale, naishi nao pale, nipo mimi na yule mfanyakazi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kipindi ikafika kipindi fulani hivi mzee akazidiwa, akaumwa sana, sina hela matibabu na kila kitu, nafanya kuomba kwa maanti, watu wanatuma tu hela, nampeleka hospitali, haisaidii.
Mm. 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 Haisaidii.
Sasa ile hali yake ya kuongea ile madudu dudu kama nilivyokuambia kipindi kile ikawa imeru.
Mm. Imerudi.
Sasa
Mm.
si mgonjwa anaumwa,
Mm.
akaja yule mama na babake walivyokuja, yule mamangu akamba mke wake mzee akaja sasa, akaja na mume na nini na babake mpaka pale yani kumwangalia mgonjwa, si ndio?
Mama yupi? Mke wake. Eh. Mm. Mm. Yeah.
Walipofika pale basi ndugu wana ndugu walivyojua kwamba wamekuja, walikuwa hawajafika bado ndugu zetu, basi waligomba sana kwamba huyo mtu gani, walishaanza kusadiki kwamba ndo anakuua,
Mm. Mm. Mm.
ana upendo gani mnafiki huyo, wewe unaumwa, maneno me.
Mm.
Yule mzee siku anaondoka akageuza na binti yake. Wakati anaondoka alichukua picha yangu kubwa ukutani,
Mzee gani?
babangu ule, babu yangu ule, baba ule mama kambo, akachukua picha kubwa ukutani ya kwangu.
Mm. Picha ya nani? Mm.
Basi na aliniambiaje kwamba bwana, hii ni kumbukumbu ya jukuu zangu.
Kwa nini alichukua?
Akuchukua yangu tu peke yangu, alichukua pamoja na zala dogo zangu.
Mm. Kwani wewe ni mjukuu wake?
Mimi sio mjukuu wake, kesi nimelelewa na mwanae kwa muda ule mfupi, ndio sio halisi.
Lakini sio mjukuu halisi. Mm.
Yaani yule ni baba wa nani?
Wa yule mwanamke, mamako wa kambo.
Sasa si unamuita babu kiheshima.
Mm. Mm.
Basi
Mhm.
unaona bwana,
Mm.
akaambiaje, akachukua picha za jukuu zake akasema hata hii hapa nimependa kwako nzuri, akaichukua ukutani.
Mm. Mhm.
Mimi nikaangalia nikachukulia kawaida, akaondoka nayo.
Mm. Mm.
Kuondoka nayo, walivyoondoka tu mzee hali ilizidi kuwa mbaya sana.
Mm.
Sasa kuna rafiki yake moja
Mm.
aliniambia, nikwambie kitu, wewe ndio ukapambana na babako, babako sio bure, usipopambana naye wewe
Mm.
atakufa.
Mhm.
Mimi kuna mtaalamu namfahamu, nitakuletea mtaalamu.
Mm.
Basi mimi nikawa naona aibu, nikamwambia haya,
Mm.
kesho nipigie. Akanifuata siku ya pili tunaonana, akaniambia sasa vipi, nipigie simu, nishaongea naye jana usiku, nipigie simu.
Mm. Mm.
Sema zile aibu aibu zile, nikamwambia haya mpigie, lakini sikuwa tayari sana.
Mm. Mm.
Akampigia simu yule mtaalamu.
Mhm. Mm.
Yule mtaalamu alikuwa na kitabu akaja pale, kuja pale akachukua kuku, tulikuwa na kuku kama nilivyokuambia, tukachukua kuku mweupe pale, kijogoo kidogo kinachoanza kukua, akakichinja kikanga kaluka luka pale, akavunja nazi pale nje, mzee yupo ndani, akaja huko akamwekea, kuna maji fulani mekundu, hata kombe, akamwekea kombe, mambo mengi, kwamba ile kombe nitakuwa nalinywa kidogo asubuhi na kulinaa usoni, mikononi na usiku.
Eh. Mm. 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 Mm.
Basi mimi nikawa nafanya hivyo, unaona bana.
Mm.
Sasa yule mganga nkena kabla ya hapo pia majibu aliyorejesha asa bana, anayehusika hapa ni mkewe.
Mm. Tatizo la mzee kuumwa sababu ni mkewe, mamako wa kambo.
Mkewe. Sasa nikaona mbona kitu kama sio cha kweli, tatizo likaja kuwa kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna kipindi mimi nilikuwa nikilala ndani, tukilala hivi, kuna siku nimelala hivi ndani nikaona kama kuna jitu lipo dirishani, yani linaongea na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nikawa mzito, ila nataka kunyanyuka kupiga kelele, unaona?
Mm. Mm.
Yaani mtu wa ajabu, unajua jitu la ajabu, chuma sio chuma na ng'aa, yani silver.
Eh.
Unaona bana? Baadaye nahangaika nahangaika, kale naniangalia mimi, unaona?
Mm. Mm.
Likifanya hivi shingo, mimi najihisi kuchoka, linafanya hivi shingo, yaani si hivi dirishani, linanifanyia hivi shingo.
Mm.
Umeona? Piga sana, kila nikijaribu kupiga kelele siwezi yani.
Mhm. Mm.
Kila nikiliangalia kukimbiza kufumba macho siwezi yani, design linanizuru sasa, linaninyonga.
Yeah.
Baadaye nikastuka nikapiga sana kelele.
Mm.
Likawa limepotea.
Mm.
Basi nikaamka, kuamka nikaenda kuna nyumba za pembeni alizokuwa nalala mfanyakazi wetu wa ng'ombe, nakwambia ni kijana wa Kisambaa.
Mm.
Nikaenda hadi kule nikamuelezea.
Mm.
Ilikuwa majira kama saa 8:30 hivi usiku, sio mbali sana.
Mm. Mm.
Nikawa naogopa, akaniambia nikwambie kitu wewe usijali ndugu yangu, ila mimi nitafanya nini?
Mm. Mhm.
Kuna mganga namfahamu wa Kizaro, nakupeleka kwa mganga.
Mm.
Nikamwambia haya, mpaka kucha tukagana tukalala.
Mm.
Ukucha ile mimi nikapuuza ile hali. Sasa mimi
Mm. Mm.
kwa mganga siendi.
Mm.
Basi bwana,
Mm.
nikarudi tena.
Mhm.
Kula yani ile yani ile likaja kurudi tena.
Nani akarudi?
Ile dude siku ambayo yani sijana limekuja leo, yani leo sasa nilale usiku likaja kujirudi.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Mm.
Kuja sasa siku ile jana yake ilikuwa ni dirishani.
Mm. Mm.
Usiku unaofuata likawa limeingia ndani yani.
Ndani. Mhm.
Nimekaa kwenye kona.
Mm.
Namuona mtu yule pale ananyosha mkono.
Mm.
Akinyosha mkono napata kuchoka kupiga kelele siwezi, umeona?
Mm.
Na hisi pumzi inakata, yani design linanikaba.
Mhm.
Hivyo hivyo kaendelea, kila nikijaribu kupiga kelele hola.
Yeah.
Likipotea ile kelele basi napiga, nastuka napiga kelele kubwa.
Yeah.
Basi bwana.
Mhm.
Sasa
Mm.
nikamwambia nani? Nikamwambia huyu mfanyakazi wetu sisi wa ng'ombe.
Yeah. Mhm.
Akaniambiaje?
Mm.
Amekwambia kitu?
Mm.
Kuna mganga mimi namfahamu yupo Makizaro.
Mm.
Kama vipi kesho wewe fanya mpango mimi nikupeleke.
Mm.
Nilishakwambia nikupeleke lakini mwenzangu kapuuza.
Mm.
Ambia twenzetu.
Mhm.
Kaenda hadi kwa mganga.
Mm.
Kwenda kwa yule mganga, mganga yule akafanya mambo yake, akafanya mambo yake.
Yeah.
Unaona bwana?
Mm.
Yule mganga akasemaje? Akapiga ramli akasema kuna mtu hapa ameondoka na picha yako. Na hii picha lengo lake ni wewe kufanya kivuli.
Yeah. Mm.
Usifanikiwe maisha yako yo.
Yote.
Yote kwa sababu
Mganga akasema picha imeondolewa. Kuna picha yako, kuna mtu ameondoka na picha yako.
sasa si yule mzee.
Hapo ulikuwa ushamwambia kuhusu kwamba kuna mtu kaondoka na picha.
Hamna.
Mm. Ina maana yeye aliona.
Sasa ile alipiga ramli.
Baada ya kukwambia hivyo.
Sasa alinichanganya sana.
Mm.
Mimi nikajua na akasema yule mtu si mtu mzuri.
Nzuri.
Lakini sisi mimi sijapiga hii kitu ili ukamzuru mtu.
Mm.
Hapana.
Mm.
Nimekuambia utambue na sitaki ukienda, akanielewesha ukienda kumzuru mtu ni kesi na kila kitu.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa utanisaidia. Basi yule mfanyakazi wetu ambaye amenipeleka akamuuliza sasa utamsaidiaje?
Mm.
Akasema jambo la kumsaidia huyu labda nifanye nini?
Mm. Mm. Zindiko.
Nimpe zindiko.
Mm.
Akatafuta hela aje nimpe zindiko.
Mhm. Mhm.
Karudi. Rudi nyumbani, siku zikaenda, tafuta tafuta hela, kapata hela.
Mm. Mm.
Bado mauzauza akana endelea kama kawaida.
Mm.
Kuna siku nalala napata njozi za ajabu, naota yani kama yani
Mm.
ndoto za ajabu, naota nipo msitu mkubwa napigana na nyoka wengi.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Zile ndoto zikawa za ajabu, kila nikimwambia mwenzangu ananiambia bado anaendelea kufuata kwa njia ya ndoto yule mfanyakazi wetu.
Yeah. Mm.
Basi kapata ile hela, tukarudi tena kwa yule mganga. Kurudi kwa yule mganga, yule mganga ananiambia sasa nikwambie, mimi nafanya nini?
Mm.
Nataka
Mm.
nikupe zindiko.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Akamwambia nikuchanje. Nikamwambia sasa mimi kuchanja mganga haitawezekana. Kusema kweli mimi kuchanja hapana.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Kagoma, akaniambia sasa nikwambie kama sio hivyo lakini mazindiko hapo mengi, wewe inabidi uoge.
Mm.
Umeona? Inabidi uoge, utoe takataka, utoe mikosi, utoe nuksi.
Mm.
Haya, nikamwambia hamna shida. Sasa naoga vipi? Akanambia wewe inabidi uoge nje ya panda usiku.
Mm.
Majira ya saa 8 usiku ukaoge nje ya panda.
Usiku. Njia panda.
Sasa kama niacha hali ngumu sasa nani mganga, Nitaendaje kuoga njia panda?
Mm.
Watu hata niona? Akamwambia hapana, hata kuona.
Mm.
Unaelewa? Nitakupa dawa.
Mm. Ukuona.
Hawezi kuona.
Mm.
Nitakupa na hirizi.
Mm.
Unaelewa? Akanipa kimti fulani kimechongwa hivi.
Mm.
Amekichonga yaani kama kisanamu cha mtu akina mikono wala ni ukiangalia kwa mbali tusema ni design ni mtu ambaye amesimama hivi au unasema maiti.
Mm. Okay.
Au ni yaani design ya maiti, maiti sina nyoka hivi.
Mm. Mm.
Asema hiki hapa hiki ndio ulinzi wako hiki.
Aha.
Umeelewa?
Mm.
Wakati tunaenda hakikisha umekishika na mkono wa kushoto.
Mm. Mm.
Usigeuke kulia kushoto wakati tunafanya hilo tukio, wala nyuma, yaani kushoto kulia wala nyuma.
Mm. Mm.
Wewe oga oga, afu ukiondoka moja kwa moja usigeuke nyuma.
Mm.
Na afu baada ya hapo akaniambiaje, ukishaoga utakuja tena nikupe nini?
Mm.
Nikupe hirizi.
Mm.
Akanipa na kile kimti.
Mhm.
Kweli kakaa pale nipo na yule best yangu.
Mm.
Siku hiyo ni story. Sikulala la nini.
Mm.
Story, nipiga story ile mida ilipofika.
Mm.
Kachukua maji kwenye kuoga sana basi lazima oge maji kwenye kindoo, nikachukua maji kwenye kidumu cha lita 5.
Mm.
Nikachemsha ile dawa, nikachemsha ile dawa. Nikaiweka kwenye kidumu cha lita 5.
Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Kwenye kidumu cha lita 5 nikachukua zangu shuka.
Mm.
Nikajitanda shuka.
Mm.
Tata. Alafu ndani nimevaa kiboxer tu.
Mm.
Hao nipo na mshikaji wangu napiga piga naye story, mshikaji akaniacha.
Mm.
Akasema wewe nenda, mimi nakusubiri hapa.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Akanisubiri mbali kidogo, nikaenda kweli mpaka kule, nikafanya vile vile, nikatoa ile shuka.
Yeah.
Nikanuia kunuia, umeelewa?
Mm.
Nikatoa mikosi, nikanuia kwa kutoa mikosi, niwarudie wale wale ambao wamenitupia hivyo, walionitupia mikosi warudie wao wenyewe.
Mhm. Yeah.
Na kila adui yangu atakayenipangia baya na kunifanya baya nimrudie yeye, vitu kama hivyo.
Mm.
Basi bwana.
Mhm.
Nikajimwagia yale maji
Mm.
Kujimwagia yale maji kweli nikaondoka vizuri.
Vizuri.
Vile vile kama alivyosema mganga.
Eh.
Basi nilipofanya tukio siku ya pili nikaenda kwa mganga. Akanipa hirizi, akasemaje?
Mm.
Kuna hirizi ambayo nitakiwa wewe usikose hiyo hirizi muda wote uwe nayo karibu.
Karibu. Ah.
Unaona bwana?
Mhm.
Basi. Akaniambiaje kuna ambao wanachanjia kwenye mwili, wanaweka kwenye mwili.
Mm. Mhm.
Sasa ikikubwa usikose. Mimi nikamwambiaje?
Mm.
Hamna shida. Wewe nipe, mimi nitaweka. Basi alivyonipa ile hirizi.
Mm.
Nikahifadhi kwenye, yani kuna kipensi fulani nilikuwa napenda kukivaa, nikahifadhi ndani ya pensi.
Mm.
Kipensi sasa nioge niogavyo, lakini kipensi nitakivua, yaani hakitoki mwilini, kipo kwa ndani.
Mm.
Pensi vidogo vile design kama vya watoto kina mfuko.
Mm.
Basi. Lakini tangu anipe ile hirizi,
Mm.
kuna kipindi nilikuwa nikilala usiku.
Mm.
Kuna kipindi mzee bado anaendelea kuumwa hapo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mzee akazidi kuumwa, akaendelea kuumwa, mzee akawa ameendelea kuumwa.
Mm.
Dakika ya mwisho nilikuwa nikilala usiku hivi.
Mm.
Najikuta ni yani design kama nipo sehemu ambayo sijui, nipo na watu weusi.
Mm.
Wamekonda, na kuna ng'ombe na kuna mwingine ambaye anachunga ng'ombe ng'ambo ya mtu fulani hivi mkubwa ni mrefu.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Sasa kana hizo ndoto ambazo zinatisha usiku, nikilala nakutana na watu wanaotisha.
Mm.
Mzee ikafika kipindi afanye nini?
Mm.
Aka aga mauti.
Akafariki.
Akafariki.
Mhm. Mm.
Basi mzee alipofariki pale, ufuatiliaji mambo, prosesi zikaja, mambo akawa ni mengi.
Mm. Mm.
Na unajua mtu akifa serikalini tena ufuatiliaji wa mali, mirathi na kila kitu, mambo akawa ni mengi. Yaani kifupi haki zetu nyingi zilipotelea serikalini.
Mm. Mhm.
Na yote ni kwa sababu ya nini? Ya sisi kutokuelewana.
Mm.
Unaona? Lakini maisha yakawa yanaendelea.
Aha.
Mzee akaenda kuzikiwa Moshi, Kilimanjaro, Mwanga huko.
Yeah. Aha.
Mlimani.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Kazikwa mzee. Baada ya mzee kuzikwa,
Mm.
mimi kama mimi, yule mama naye alirudi kwa wadogo zangu, nao tukarudi, mzee alijenga nyumba Moshi.
Mm. Mm.
Basi bwana, sasa mauzauza akaanza.
Mm.
Mzee alivyokufa ndo shida ikawa ngumu pale Moshi. Nikilala hivi usiku nasikia watu, yani nasikia kwenye chumba nilicholala watu wanakuja wananibana wananipiga, si unajua?
Mm. Mm.
Yaani vurugu tu, nanyanyuka napiga kelele, nikipiga kelele wenzangu wananiuliza vipi?
Mm.
Watu tumeshamaliza kila kitu.
Mm.
Vipi wewe? Mbona napiga kelele? Mimi naambia basi kuna watu wananipiga mimi naona. Ambaye inakuwaje? Mbona sisi hatusikii?
Mm.
Saa nyingine nikilala usiku nasikia vishindo nje, watu wanakwaruza bata.
Mm.
Sasa nazinduka ni maluelue. Basi wenzangu ananiambia wewe ni mwongo unajifanyisha. Ambaye jamani sijifanyishi ndugu zangu wadogo zangu.
Mm. Mhm.
Basi ile hali ikaendelea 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 ikaendelea.
Mm. Kaendelea. Mm.
Mimi nikafanya nini?
Mm.
Sasa kuna siku moja nikaa nimelala.
Mm. Mhm.
Unaona nimesahau kile kipensi kuvaa.
Chenye hirizi. Mm.
Nimeoga pale pafu nikawa napuuza sasa. Na kile kijiti ninacho kile kimti.
Mm.
Bwana nilichapwa fimbo.
Mm. Mm.
Nikawa nasikia, yani unajua kuchapwa? Yaani unachapwa fimbo lakini unasikia maumivu kile sema upige kelele, unyanyuke.
Yeah. Yeah.
Uwezi. Na alafu kuna jitu ambalo yani mtu anakupiga fimbo ni mtu ambaye ni umuone vizuri.
Mm.
Yaani design ni kama yani haonekani ile taswira kabisa mtu kama anaweza kumshika, yani ni kama mzimu.
Mm. Yeah.
Umeona bwana?
Lakini kuna picha ya mtu unaiona ambayo sio kamili.
Picha ya mtu sio kamili.
Mm.
Na chipu basi nikaa napiga kelele, napiga kelele, napiga kelele. Lakini kile kimti kile hapakuwa na lazima kutembea nacho. Mara nyingi nilikuwa nakiacha kwenye begi langu la nguo.
Yeah.
Kile kimti ambacho kimechorwa mfano wa mtu kama aliyefariki.
Mm.
Basi bana nikazinduka. Kuzinduka nikawaza, nikakumbuka.
Mm.
Okay, ile nikavaa kile kipensi.
Mm.
Nikavaa kile kipensi nikalala. Kulala kwenye njozi sasa.
Mm. Mhm.
Umeona? Ikaja picha sasa ya yule mganga sasa.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Ananiambiaje?
Yeah.
Anambia kosa lako na tatizo lako ni moja. Nilikwambia usikae mbali na nini? Na hiyo ulizi.
Mm.
Ona sasa umetafutia mabaya.
Mm. Umenitafutia, umejitafutia.
Yaani yeye anambia yeye amejitafutia, yaani mimi nimemtafutia yeye mabaya.
Yaani wewe umemsababishia yeye mabaya.
Mabaya.
Uh-huh.
Umeona bwana?
Mm.
Nikazinduka siku ya pili nikawaza nini, mara ile njozi nikawaza nikawaza nikawaza, nikapuuza.
Mm.
Kumwambia mtu nikashindwa.
Mhm.
Maana hata yule kijana aliyenipeleka sipo naye tena, sipo naye tena hapo.
Yeah. Eh.
Basi bana.
Mhm.
Sasa
Mm.
nikawa nimelala siku hiyo.
Mhm.
Kulala siku hiyo nikawa nimechukuliwa kimasomaso, yani design sio ndoto.
Mm. Live hiyo.
Yani katika ule ujue
Mm.
umelala nikastuka, nilikuwa najikuta kabisa ni yani ujue ukichukuliwa mazingira, ukienda kwenye mazingira tofauti au kwenye ndoto, inakuwa kama ndoto lakini sio ndoto, ni live.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ule ufahamu, kuna namna ufahamu unakuwa kama unaziba.
Uko nusu nusu fulani hivi.
Ehe.
Mm.
Basi kaanza kutembea tembea tembea, tulienda tembea tembea tembea, kuna miti mirefu, safari ilikuwa ni ndefu sana.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa mbali tukakuta kijumba, kuna nyumba moja kubwa nyeupe.
Mm.
Kufika kule sasa nipo na jamaa ndo ananipeleka, unaona kuna jamaa ananipeleka mama, kuna jamaa na mama pembeni.
Yeah.
Yaani kuna jamaa
Mm.
na mama pembeni, ila tunakoenda tena kuna ni kwa mwanamke kwenye hiyo nyumba.
Okay.
Tukafika kwenye sasa watu mimi siwafahamu.
Mm.
Ananiambiaje? Ananiambia vipi? Lengo lake ni nini?
Mm.
Mpelekeni kule juu. Mama akatoa maamuzi.
Mm.
Nendeni kule. Basi tukaanza kutembea na safari.
Mm.
Tulitembea. Unajua tulitembea?
Mhm. Mhm.
Tembea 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 tembea. Tukafika
Mm.
kuna kijumba fulani hivi kidogo kichuping, yani kimepigwa puching, kichumba kimoja tu.
Yeah.
Wale watu ambao nilikuwa niliona kwenye njozi siku ile sasa.
Mm.
Nikawa nimeona sasa siku hiyo.
Wale walikuwa wamekonda ukawaona hapo walikuwaje?
Live sasa.
Ehe.
Unaona?
Mhm.
Ni weusi, unajua weusi?
Eh.
Wamekonda, wamekaa, yaani kile chumba kile kina mlango moja.
Eh. Eh.
Unaona?
Ehe.
Pale nje ya mlango wamekaa kama duara fulani, wamezunguka kama duara. Sijui umeelewa?
Eh.
Yaani wamezunguka kama duara.
Mm.
Kwa hiyo mimi kufika pale hapo pembezoni mwake kweli nikamkuta sasa kabisa anachunga ng'ombe.
Eh.
Umeona bwana?
Ehe.
Basi bwana.
Mm.
Nikaingia mle ndani.
Eh.
Nipo na yule mama sasa.
Mhm.
Tulivyoenda kule, nipo na yule mama na yule kijana, yule kijana akawa amebaki hapa nje.
Mm. Eh.
Yule mama akamwambia tuingie huko ndani. Kuingia kule ndani,
Mm.
tukaenda kuchukua mwili wa marehemu, mtu ambaye amekufa.
Mm.
Ni mwepesi kama bua. Sasa mbona mwepesi? Akamwambia hivyo hivyo. Mimi nikashika upande wa miguuni, yeye akashika kichwani, akarudi akaja pale nje. Akasema unajua tafsiri ya hii ni nini?
Mm.
Tafsiri ya huu mwili.
Mm.
Nikamwambia, akasema sasa huu mwili hili ni jini.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hili ni jini ambalo wewe unalo kwenye begi kule, ule mti.
Okay.
Umeelewa? Eh.
Mm. Mm.
Hasa uwezo wa jini, yani kwamba hili jini, huu ni mwili uliokufa, lakini kwamba jini ulilonalo ni jini ambalo linaweza kumuua mtu akafikia hatua hii.
Mm. Okay.
Likamnyonya uhai wote na akakonda hivi.
Mm.
Ah. Akaambia unaona ng'ombe wale? Akaambia wale sio ng'ombe.
Mm.
Wale ni ng'ombe, yani akaambia wale ni majini.
Mm. Mm.
Akaambia ng'ombe mara nyingi sana anaweza kugeuka kuwa jini.
Mm. Mhm.
Unaona hawa?
Mm.
Akaambia hawa ni misukule, nafsi ambazo zimekufa, lakini bado tunazo sisi huko.
Tumekufa. Eh. Mm.
Ah. Unaona bwana?
Mm.
Basi.
Mhm.
Akanambiaje?
Mm.
Tukachukua ule mwili.
Imeisha.
Hamna shida.
Mhm.
Basi.
Mhm.
Umeona bwana?
Mm.
Ule mwili tukautoa pale.
Mm. Mm.
Kutoa pale nje, wale misukule wakawa wamefanya nini?
Mm.
Wanazubaa zubaa tu.
Yeah.
Yule mama akaamrisha akisema zungukeni huko nyuma, akazunguka, zungukeni huko. Wakazunguka. Mmeona nini? Wakasema tumeona ndama. Akamwambia mkimbizeni mleteni hapa.
Mm.
Walimkimbiza yule ndama, kimbiza yule ndama.
Mm.
Wakamkosa yule ndama. Yule ndama akaruka mto huu.
Mm.
Akakimbilia kule aliko ng'ombe wengine.
Mm.
Akasema Yesu yule aliyekimbia, yule sio ndama, yule ni jini. Na wao ni misukule, tunaamrisha tunavyotaka tunavyotaka sisi.
Okay. Yes. Mm.
Akasema sasa sharti, yani sharti kubwa la maisha yako ni kutokuweka mbali ile ilizi ambayo ipo kwenye pensi yako, na ni bora ukaichanjia kwenye mwili wako,
Mm. Mm. Kuliko iendelee kukaa kwenye nguo.
kwenye nguo.
Ehe. Mhm.
Basi bwana, sasa ile hali
Mm. Mm. Mm.
ilivyokuwa ni mauzauza,
Mm.
nilichofanya mimi
Mm.
nikawaza sana, nikisema nipige hesabu yule Asumani alikuwa ni kijana ng'ombe, sijui alipo tena.
Mm. Yeah. Na hapo kipindi mko Moshi. Mm.
Mawasiliano
Hakuna.
hakuna tena.
Mm.
Nilichokifanya mimi nikatafuta nauli.
Mm.
Kutafuta nauli nikarudi Tanga.
Mhm. Mhm.
Kurudi Tanga kule na wenyeji, nikafika kwa rafiki zangu, rafiki yangu mmoja anaitwa Prosper.
Mm.
Nikalala pale kwa Prosper.
Yeah.
Umeona, nikamsimulia Prosper. Prosper akamwambia rafiki yangu, bila kuchangamka mambo ni mabwa.
Mm.
Jambo la msingi ni kwenda kwa huyo babu ukamwambie kwamba haya mambo ni mambo gani kafanya tena.
Mhm. Yeah. Mm.
Nikarudi mpaka kule kule, tukaenda kwa babu, nikaenda
Tanga. Mm.
hiyo sasa nimeshatoka Tanga, nimeshatoka Moshi nimeenda Tanga.
Mm.
Kufika Tanga ndo nikakutana na best yangu.
Yeah.
Huyo Prosper.
Uh-huh.
Unaona bwana?
Yeah.
Basi bwana.
Mhm.
Sasa
Yeah.
kalala pale nikamsimulia best yangu, akanambiaje tulale hapa kwetu, alikuwa anaishi mitaa ya Nguvu Mali.
Mm. Mm.
Kalala pale Nguvu Mali.
Mm.
Siku ya pili tukaelekea Mwakizalo.
Mhm.
Kwenda kule Mwakizalo tunaulizia pale tukumkuta yule mganga.
Mm. Yeah.
Tukamwambia bwana mganga amefanya nini? Amefariki.
Mm. Uh-huh.
Basi kaa tatizo. Mganga afanya nini? Amefariki. Basi tukarudi nyumbani.
Rafiki yangu.
Mm.
Rafiki yangu akaniambia nikwambie kitu best, nikamwambia ndio. Akasema hilo tatizo sasa.
Mm. Mm.
Hilo
Mm.
ni tatizo. Sasa jambo la msingi, hayo mambo yatakusumbua sana.
Mm. Mm.
Hicho kimti ni jini kweli kama ambavyo amekwambia.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na ndo akanambia na nilimsimulia mkanda wote. Akanambia na wakati umelala kwenye njozi alipokuja mganga na kukwambia kwamba amemuua, haikuwa njozi siku ile, ilikuwa ni kweli.
Mm. Mm.
Na inawezekana ndo kifo hiki.
Mhm.
Akanambia kwamba ile mambo yeye anajua.
Mm. Mhm.
Nikamwambia sasa mimi nitafanyaje? Akamwambia sasa nikwambie kitu.
Mm.
Nitakupeleka Korogwe sehemu moja kwa Semagubi huko, Korogwe kwa Semagubi.
Mm.
Unaona? Kuna mganga akakutatulia tatizo, yeye ni mganga wa aga.
Mm.
Nikamwambia sasa rafiki yangu mimi nitafanyaje na hela sina. Ila alikuwa na rafiki yangu kitambo tangu nikiwa pale Tanga.
Mm.
Nimesoma naye.
Mm.
Akaniambia nikwambie kitu.
Mm.
Una shilingi ngapi?
Mm.
Sikuwa na hela nyingi. Nilikuwa na kama na laki kama na 15 fulani hivi.
Mm.
Nikamwambia bwana kwenye simu. Akaniambia sasa nikwambie kitu.
Mm.
Hiyo itafanya nini?
Mhm.
Hiyo itatosha.
Mm.
Twenzetu huko.
Mm.
Haya. Tukalala siku ya kwanza.
Mhm.
Siku ya pili nataka kuondoka, nikamwambia mwanangu hebu niache nifikirie kwanza ya mambo.
Mm.
Unaona? Ngoja
Mm.
nifikirie kwanza.
Mm.
Kalala tena mara ya pili.
Mm.
Kulala mara ya pili pale kwao usiku sasa.
Mm.
Unaona? Yaani ile nimelala pale kwao.
Mm.
Usiku sasa.
Mm.
Akaja mganga live yani.
Live.
Live.
Mganga yupi?
Yule yule ambaye amefariki.
Okay.
Ambaye ameshafariki.
Mm. Alikuja live? Alikujaje?
Yaani si nimelala hivi mimi?
Mm.
Tumelala si wote.
Mm.
Akawa amekuja. Yaani sasa akija kama nilivyokuambia akikujia aje live live kwamba una akili yako.
Mm.
Yaani kuna uwepo, yani unakuwa kama mjinga fulani.
Mm.
Kuna uzuzu unaopata.
Mm.
Akiwa anakuambia au unaongea naye, unawasiliana naye, lakini ile akili ya kusema msitue huyu, hata kama unaogopa, hauna.
Mm. Mm.
Huwezi kuwa na ile akili, ni kama ujinga fulani, yani kama kuna giza fulani kama linakukamata, unazubaa kidogo.
Mm. Mm.
Basi bwana.
Mhm.
Akaja pale, akaniambiaje, unachotaka kukifanya sio sahihi, sio sahihi.
Sio sahihi. Mm.
Hii ni mara ya pili unataka kukosea.
Mm.
Umeona?
Mm.
Umekosea mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili.
Mm.
Unakotaka kwenda sio sahihi, sio sahihi.
Mm. Mhm.
Hakika itakuja kukugharimu sadaka.
Mm.
Enda kumuuliza huyu akaondoka. Kila nikinyanyuka nimfuate akapotelea kwenye kona ukutani.
Mm. Mm.
Mchawezi kuingia ndani sehemu yote ndani tofauti na kwenye kona.
Mm. Mhm.
Basi au mazingira yote, unaona?
Mm. Mhm.
Akaondoka. Sasa alipoondoka siku ya pili naamka ili ngazinduka pale pale kwa kuzinduka nikamuelewesha, nikamsimulia Prosper.
Eh.
Siku ya pili pakakucha. Kukucha Prosper akasema basi mimi nikamsisitiza nikamwambia rafiki yangu tupande gari twende huko tunakoenda.
Mm. Mhm.
Basi tukaenda mpaka Korogwe kule kwa Semagubi.
Mm.
Kwenda kule kwa Semagubi kukutana na yule dokta.
Yeah. Mhm.
Unaona?
Mm.
Yule dokta akafanya nini?
Haya, kabla hujatuambia kuhusiana na dokta, niongee kidogo hapa na watu. Nimevaa gloves hizi ambazo zinazuia baridi. Niko Arusha. Arusha ni baridi kali kali sana, kwa kiasi ambacho yaani mpaka kuna muda najihisi naumwa kabisa, ndio maana nimevaa hizi. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Nilikuwa tuna shoot hivi, kuna muda huwaga nasema labda najaribu kumuuliza mtu aliyoko nyuma ya kamera. Kwa mfano labda naambia unaangalia, na ni kwa sababu huwa nafanya vile kwa sababu mtu ambaye anakuwa yupo kule sio yule kameramani mwenyewe by professional. Unakuta kwa mfano kama mimi nikitembea katika mikoa sehemu tofauti tofauti, huwa sitembei na kameramani mwenyewe. Kwa hiyo mara nyingi huwaga nikikutana na mtu nampa maelekezo bana, utakaa kwa nyuma huku, sababu kamera yangu ina rekodi dakika 20 alafu inakata. Kwa nampa maelekezo kwamba ikifika dakika 20 ikikata, we kuna sehemu utapress hapo alafu itaendelea tena kurekodi. Na sasa kwa sababu mtu sio mzoefu, Mara nyingi ndio maana huwa anapenda kumsisitiza, kwa sababu ishatokea mara kadhaa anajisahau, na kwa sababu ni watu tofauti, sio professional yao, kwa mara nyingi sana huwa wanajisahau. Unakuta wanafanya nini, anajisahau, unakuta kipande kimeenda, tumeongea, inakuwa ni kama akijarekodiwa yani, umeelewa? Kwa ndio maana mara nyingi wanapenda kumsisitiza. Na unaweza ukaniuliza kwa nini usitafute cameraman sijui nini uwe naye? Ni nzuri sana na ndivyo ambavyo inatakiwa, lakini bado hatujawa na nini tuseme. Yaani mimi kwa sasa hivi labda niongee fursa hii kwako pia, kama wewe mdau, mfuatiliaji, mpenzi wa kazi zetu ambazo kwa namna moja au nyingine zimekufunua mambo mengi, zinakusaidia mambo mengi. Unakuta ni ngumu kutembea na kameramani kwa sababu ya gharama. Gharama kwa sababu unatakiwa umlipe, umeelewa? Kama ni kila mwisho wa mwezi umlipe, kwa mfano ukisafiri naye, kama ni hoteli ulipie, sijui nini ulipie. Kiwango ambacho tunakipata kupitia YouTube ni kidogo kiasi ambacho sisi tu wenyewe, mimi binafsi hivi unakuta bado hakitoshi. Kwa sasa lazima nitumie nguvu ya ziada au ipatikane hela sehemu nyingine, ndio huyo mtu aweze kufanya nini, niweze kumpa hiyo ajira mtu aweze kunani. Makameramani wako wengi, kuna watu wana uwezo wa kufanya hizo kazi, lakini sasa unakuta ni ngumu, kwa sababu mimi nimekuja hapa huku na kama hii ni wiki ya pili kwa siku tu, sehemu ambayo nakaa unakuta labda na sehemu labda kwa mfano labda ya 50,000 au 40 kwa siku, kwa siku moja. Sasa hiyo ni sehemu tu ambayo unalala, mkeo wawili hapo inakuwa kesi gani? Gharama inakuwa ni kubwa, umeelewa? Alafu bado hujatumia nauli kutoka sehemu ambayo niko hapo mpaka niende sehemu ambayo tutakuwa tuna shuti, kufika kule mimi nile kama kutoka kuna sababu nimefika mimi, kwa mfano kama bro hapa yuko hapa, siwezi kusema yeye ndo ajinunulie kinywaji, mimi nitamnunulia kinywaji, kama kuna chakula nini tule, sababu ndo utaratibu ulivyo. Lakini pia kuna kuongea, sababu natumia muda wake, kwa nasema kuna namna tamnani kidogo, umeelewa? Kwa kuna gharama fulani hivi zipo, mimi tu binafsi hivi, umeelewa? Kwa siku hapo unakuta gharama ni kubwa zaidi ya 50 na kwenda mbele huko. Sasa akiwepo huyo kameramani pia inabidi mambo yote mengine yatokee. Mwisho wa mwezi, gharama za kulala, sijui kula, nauli imetoka wapi. Kwa gharama ni kubwa, na sisi bado hatujafikia uwezo mkubwa wa tuseme YouTube sasa inatulipa hela nyingi sana, lakini kwa sababu tunafanya kipindi cha kihuduma ambacho wewe kinakusaidia, ni sawa tu na yule mtu ambaye kama unaenda kanisani, unaenda msikitini ambako kuna neno fulani huwa unalipata linakukaribisha karibu na Mungu, kuna wakati huwa unatoa sadaka, umeelewa? Kwa hiyo kipindi chetu ni cha namna hiyo. Kuna kiwango tunapata kutoka YouTube, lakini kidogo akitutoshelezi kiasi ambacho sasa tuweze kusema sasa tuajiri watu wengine wengi wengi basi watusaidie majukumu fulani ila kila kitu kiende sawa. Bado hatuna huo uwezo. Kwa hiyo labda ukiguswa, kama una hiyo nafasi, una uwezo wa kucontribute, kuweza kuchangia kwa huduma, mtu wa kameramani awepo, tutashukuru kwa hilo kama utaweza kujitolea hilo. Kwa hiyo naamini pia inawezekana kama ukiguswa, lakini kwa sababu mimi najua tu ambacho nakipata hapa ni kitu kikubwa ambacho hata makanisani muda mwingine unaweza usikipate, au sehemu yako ya ibada, sababu kule unakuta tu ukienda kanisani, msikitini, mara nyingi vitu ni mafundisho ni yale yale, lakini huku kuna elimu fulani nyingine kubwa zaidi ambayo kanisani, msikitini unaweza usiipate kwa urefu, sababu sisi huku tunakutana na wale watu wenyewe kabisa ambao walikuwa watumishi katika hizo nafasi fulani huko, umeelewa? Kwa hiyo wanatufunua mambo mengi sana. Kwa hiyo kama utakuwa na uwezo, una hiyo nafasi na ukiguswa, lakini basi utusaidie kwa hilo jambo. Na mimi namba yangu ni 0672 92 30 92, 06 72 92 30 92. Narudia tena 06 72 92 30 92. Fanya kwa ajili ya Mungu, usifanye kwa ajili ya mtu fulani. Hii ni chai. Umeniambia nani baridi ndo linaanza huko.
Na baridi hapa ndo inaanza sasa. Bado yani hapa ndo nakaribishwa hapa.
Sasa inakuwaje watu huku?
Kuna wa sita katikati, ila wa saba ndo inakuwa ni zaidi.
Wa saba?
Wa saba ile mwanzoni ile wa saba. Wa saba inapuliza sana. Bora huwa sita kama saizi.
Inakuwa hatari.
Mfano hata jana palikuwa na baridi tofauti na leo.
Yeah.
Leo pamepoa, kwa hivyo ndivyo ilivyo. Ila wa saba ule ni baridi mwanzo mwisho.
Mpaka mafua.
Baridi kali. Kwa sasa tuendelee pale ambako umefika kwa mganga Korogwe, akasemaje?
Ndio. Ndio.
Mmefika?
Kwa Semagube kule tukaenda hadi kule. Kwenda hadi kule yule mganga akaniangalia, akaniangalia, akanipa shika, akaniambia leta mkono. Shika mkono, akaniangalia mkono wangu. Akasema je, yule moja kwa moja alifanya nini? Alikabidhi jini. Unaona? Ni kweli yule aliyechukua picha yako amefunga kifungo chako, amekufunga kifungo. Lakini hiki mbao ni jini. Na hili sasa jina na yule muhusika na hiyo dawa ile ilizi nilikuwa natembea nayo ni kama kinga ya kulidhibiti ile jini lisikimbie au lisinizuru kwa lolo.
Kwa lolote.
Ni kubalance makali. Sasa alichoniambia kwamba kwa kuwa ameshakufa yule itanisumbua. Umeelewa? Itanisumbua Itanisumbua sana maana amekufa kwa mimi kwa ajili ya mimi kufanya nini?
Sana.
Kuvunja masharti. Umeona? Basi akaniambiaje tiba yangu mimi ni kubwa sana. Yaani tiba kubwa, inataka muda. Nikamwambia muda kama upi? Akamwambia nataka muda, nataka kugharimu. Nikamwambia muda gani mzee? Akaambia hapa inabidi ukae wiki moja.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.